Pamoja na kuhubiri neno la Mungu hili, lakini umelitafsiri katika muktadha wa kiuchumi, kwamba uchumi sio uchawi, bali ukimshika Mungu na kumwamini, uchumi ulioendelea haukwepeki, utaendelea. Haiwezekani tukatafsiri maisha katika perspective ya ushirikina, katika perspective ya uchawi, wakati nguvu tunazo za kumwamini Mungu, macho tunayo ya kuona utukufu wa Mungu, masikio tunayo ya kuwasikiliza manabii wanapo. Hata Mbeya ninayo sababu ya kusema wakati fulani tunajichelewesha kwa kuamini visivyoaminika. Inawezekana wakati fulani wasipendi kwa kuyaongea haya, lakini umekuwa ndio msimamo wangu kuyaeleza haya, kwamba ipo siku tukigundua haya wanayoyahubiri manabii wetu, tukayazingatia na kuyashika na kuyaishi bila unafiki wowote kama mtumishi wa Mungu, taifa litapona. Kinachotusumbua sana hata kwetu viongozi ni unafiki, ni hypocrisy, ni kusema mdomoni na kutokuyaishi mioyoni mwetu. Mfano mdogo, wanasema wote tunahubiri rushwa hatuitaki, lakini rushwa bado ipo. Nani anayepokea? Nani anayetoa? Kwa hiyo sisi wote pia kama waumini tumejaa kwenye kanisa hili leo, sio kwa sababu tumekuja kumsikiliza baba yetu Nabii Mwingira, hapana. Ni kwa sababu tumeuona utukufu wa Mungu ndani ya Nabii Mwingira. Na akiwa madhabahuni unaona huzungumzi na Nabii Mwingira, unaona kabisa kuna roho ya Mungu unanena naye.